Yes, ladies and gentlemen, today we are back again and this is KG Chipande, your CEO. Make sure that you subscribe, like and share my videos. Aha. Maze, leo nataka tuongelee kuhusu haya maandamano ambayo yanaendelea Kenya. Kuna maandamano ambayo yanaendelea na it's a good and right time today tuongelee, tujue shida iko wapi, kwa sababu we know everyone that life is so hard, na si Kenya peke yake wala si nchi ingine ile, it's all over the world at the moment we are talking. Since tulikuwa na corona COVID, mpaka sahii life haijarudi kama kawaida, shona. Na as much as we talk, hata tukarekebisha vipi kwa sasa, tuongee tu leo reality kwa sasa hatutarudi kama pale mwanzo tulipokuwa. So either tuna maandamano ama tusiwe na maandamano, still hatuwezi tukarudi pale tulipokuwa. Of course, I support maandamano kwa sababu it's one way of expressing yourself. Kuna vitu vingine huwezi ukajiexpress kama wewe mwananchi wa kawaida. So utafanya nini kujiexpress? Mnaungana kwa pamoja with that unity, mnaenda barabarani peacefully, mnashikana kwa pamoja, mna raise voice kwa pamoja, na ile umoja wa pamoja at least sauti yenu itasikika. Lakini mi na wewe kama ordinary person wa kawaida kutoka kokote kule, hauwezi ukapaza sauti ukasikika na serikali kuu ukaonekana una point yako unataka kuraise, lakini ushashika mabango yako, unapaza sauti, unaongea kwa kelele, at least sauti yako inafika mbele ama inaonekana na itashughulikiwa kama inafika ile kiwango cha kuwa ishughulikiwe. But nikienda sasa ile maandamano ambayo inaendelea mtaa Kenya especially, nitalalamika na kitu moja pekee, because kuna watu hapo ndani ambao hata hawahusiki na maandamano. Hatujui ni kweli wametumwa na the other side ama ni watu ambao hao wenyewe kwa wenyewe wameamua kwamba let's go there and ruin that maandamano. So unapata watu wanakuja wenyewe kutoka nowhere, wanakuja wanajiunga na hiyo maandamano ambayo inakuwa ni maandamano, and kwa sababu wale wenye wamepanga hiyo maandamano wanafanya peaceful way, lakini sasa hao wanakuja wanavuruga, either wawakorofishe hawa ama hao ndo waanze kuvunja vunja vitu fulani fulani kwa njia, alafu baadaye inaonekana sasa yale maandamano hayakuwa ya amani. Na unaona maandamano ya Kenya ni very hard, ni since we started maandamano ni Kenya, since ikuwe right ya everyone mtaani, haijaitokea ile kwamba it's a way like, yani haijaitokea ile tuseme kama ni peaceful, 100% peaceful maandamano, demonstration imekuwa peaceful, haijawahi tokea. Kila demonstration itakayokuwa planned, lazima utapata mtu madedi, lazima utapata family imelose maisha, lazima utapata. Tukifikiria nyuma 007, tutaona whatever happened during that time mpaka leo kuna watu they are really suffering until today. People lost their lives, people lost their jobs, people lost a lot of things kwa maisha yao. Watu wengine that was their turning point of their life, mpaka sasa hawajarecover mpaka leo. Watu wamepoteza nyumba zao, wamepoteza maisha yao, wamepoteza familia zao, mpaka sasa wanaishi kama wako wewe kama yeye tu, bado yakumbuka ile 007. Na sasa leo unasimamisha watu, ama leo watu wanasimama tena wanasema tutafanya maandamano. It's right of course to everyone to demonstrate, lakini let's ask ourselves, is it going to be peaceful? Kwa sababu whoever is outside the country at the moment ataangalia kwa TV aone kumeendaje. Utaenda utacomment pale utukane unajisikia, ama usupport useme maandamano endelee, maandamano endelee. Lakini kwa hiyo maandamano Kenya ikishatokea 2 to 3 days, 2 to 3 people they are going to die, ama even 10 and above people are going to die. So who is to get this complaint there? For me nitaanza kusema mwanzo ni polisi. Polisi anafaa mwanzo ashike, awe mtu wa kwanza kabisa kucontrol ile maandamano ikiwe peaceful, kwa sababu the work of the police ni kuguide, ni kuguard, I mean, ni kuguard property za wananchi na to make sure that mwananchi uhai wake unakuwa protected. But do they do so? They don't. Because law wanaoifuata hao hata kama ni mbaya, they don't care, wanafuata hivyo hivyo. So far wameambiwa go and kill someone, they will go and do it, because wamekuwa kama vibaraka vya serikali kuu. Wakiambiwa fanya hivi hata kama ni kibaya, they're going to do it. So as we talk now as youth, wale youth ambao wako mtaani, whatever I'm going to tell you mazee, usikubali kuingia kwa hizi trap za watu. Watu wameshiba pesa zao nzuri. Yes, of course Raila anatutetea labda kitu kama hiyo, maisha venye iko sawa, nakubali, but I'm very much sure hata kama ni Raila angekuwa yuko kwa hiyo kiti asingekubali ama asingekuwa na amani, asingefurahia akiona watu wanafanya maandamano. Hakuna rais ambaye atakuja atatufanyia kila kitu kile ambacho tunataka tufanyiwe. Ruto si mzuri.
Ruto ni mzuri, watu wanatofautiana. Kuna wale ambao wanasema ni mzuri, kuna wale ambao wanasema ni si mzuri. Na hata asiwe Ruto, hata awe mwingine atakayekuja pale, hakuna watu wote kwa pamoja tutakuja tutasema huyu ni mzuri ama huyu si mzuri. Hatuwezi tukakuwa na ungano moja la kusema huyu ni mzuri. Ndio maana tukakuwa na election, kwa sababu kila mtu ana opinion yake kulingana na yule mtu ambaye yuko pale. So what are we supposed to do? Demonstrations ziruhusiwe ziendelee, lakini polisi wa make sure hizi demonstration wamezilazimisha zikuwe peaceful, na whoever anayepatikana anafanya huu ujinga ujinga wa kukorofisha ashikwe yeye, aadhibiwe yeye. I think that's the correct way to go until that